Katiba tunaweza tukasema ni sheria kuu ya nchi. Katiba ndiyo inaweka misingi ya taifa litawaliweje, watu waende kwa mwenendo gani, viongozi wawe na madaraka gani na mipaka yake. Katiba ndiyo sheria kuu ya nchi inayoainisha mgawanyo wa madaraka kati ya vyombo vikuu vitatu vya serikali, yaani mamlaka ya utendaji, Waingereza wanasema executive, bunge, mamlaka ya kutunga sheria, pamoja na mahakama ambayo ni mamlaka ya kutafsiri sheria. Lakini katiba tulionayo sasa hivi ni katiba ya mwaka 1977, ingawaje imeshafanyiwa marekebisho zaidi ya mara 12 kama sio mara 14. Katiba ile watu wengi walisema iliandaliwa katika muktadha na mazingira ya chama kimoja cha siasa, haikuzingatia maendeleo tulionayo sasa hivi ya utandawazi, ya kuheshimu zaidi haki za binadamu, ya kuweka maadili ya kitaifa na miiko yake. Kwa hiyo katiba haikuruhusu mgombea binafsi, haikuweka ukomo wa kiti cha ubunge, haikuweka madaraka ya raia kumwajibisha mbunge wake. Kwa hiyo katiba ilikuwa na mapungufu mengi tu ambayo yalitakiwa yafanyiwe kazi ili wananchi tuwe na katiba inayotokana na sisi. Na katiba iliyopita haikutungwa kwa kuzingatia maoni ya wananchi. Katiba pendekezwa kwa kiasi kikubwa ilibeba yale yaliyopendekezwa. Kuna mjadala mpana kwamba kuna mengi yaliachwa, mengi tu, na sisi ndio tunasema haya yaliyoachwa lazima yafanyiwe kazi. Katiba kama walivyosema watu wengine mara nyingi ni tunda la maridhiano. Lazima wananchi na wale tuliowateua kuingia kwenye bunge maalum la katiba waridhiane, wakubaliane kwa mambo yote yaliyotengenezwa. Yapo mambo mazuri yaliyo kwenye katiba inayopendekezwa, yapo mengi tu. Yapo mambo mengine ambayo hatuwezi kuyakimbilia haraka haraka, yanahitaji muda, wakati ukifika yataeleweka, yatazungumzwa. Lakini yapo ambayo tunaweza tukaamua kuyafanya kwa sasa hivi, kuyaingiza kwenye katiba inayopendekezwa bila kuleta dosari yoyote.